Nachokisema si kweli kwamba eti Mabwepande yote nyumba zinavunjwa, ni uongo, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Na mtu anayefanya hivyo ni mtu ambaye alinufaika kuuza ardhi ya serikali, fedha kaika mfukoni. Kinachotokea sasa yanamtokea puani. Kwa hiyo hana cha kusema, anakimbilia kuwatupeni mzigo. Mzigo ni wa kwake. Kama ametapeli watu, arudishe hela za watu. Unachukua hela ya kina mama hawa wana watoto, mama wengine wajane, unachukua hela unamdanganya ile eneo lako, kumbe ni eneo la NSSF, kumbe ni eneo la wizara. Serikali haitoe hati juu ya hati, haipo. Eneo la NSSF lina hati na serikali haitoe hati juu ya hati. Maeneo ambayo ya serikali yale, kama unajua umo mule ndani, wewe toka mwenyewe kimya kimya, si ndio ndugu zangu? Naomba kuanzia leo tufahamu hiyo. Ukijijua wewe kwa eneo sio la kwako, hebu andika hata barua, si ndio? Mkurugenzi, wakati mnapima pima NSSF, DC tusaidie, tunajua eneo la NSSF hili, si ndio? Tunajua ile eneo hili labda la Wizara ya Utamaduni, tunafahamu tulitapeliwaga jamani, tulitaliwaga jamani, baba tusaidie baba, si ndio ndugu zangu? Mama tusaidie, lakini usijifanye eneo la kwako kama mkali. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mipaka itaoneshwa.
Ni kwamba kuna watu wametapeliwa hapa, waliuziwa viwanja ambavyo kimsingi ni viwanja vya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Na pamoja na yote, miongoni mwa suluhu ambazo zimependekezwa hapa ni kuonyesha mpaka wa eneo zima la NSSF ili wahusika ambao wako ndani ya eneo la NSSF basi wajitambue, lakini wajue kwamba serikali kitu inachokifanya ni jambo la msingi, kwa sababu kutatengenezwa miundombinu, kutapimwa viwanja na mwisho wa siku watajulishwa nini kitu kinachofuata.
Akapita leo asubuhi akasema Mabwepande yote inapigwa chini, si ndio jamani?
Mabwepande, uongo kweli?
Sasa
Subiri, ngoja ngoja ngoja. Nataka tusikie. Ni uongo au ni kweli? Anapita saa ngapi?
mimi mpaka sasa hivi sijui mipaka ya NSSF iko wapi.
Sasa hivi umeshafikiwa hujafikiwa?
Mimi sijafikiwa, sijaguswa.
Umeshaguswa hujaguswa?
Na mimi nikamuuliza, unasemaje watu wana mashamba? Mimi nilivyonunua eneo niliita surveyor. Akaja kwanza kusurvey, nijue kama kuna owner, je, kama kuna hati basi mimi nisinunue. Ile eneo palikuwa hapajapimwa kwangu.
Kwako kule sasa. Uko chini huko.
Na sijavunjiwa, so hapa sijavunjiwa.
Umevunjiwa hujavunjiwa?